Unaambiwa penzi ni kikohozi, ukiwa nalo halijifichi. Moja kati ya mwanamke ambaye alishawahi kutoka kimapenzi na msanii Harmonize ni Kajala. Kajala ni mmoja kati ya mwanamke mrembo sana kutoka katika nchi ya Tanzania. Penzi kati ya Kajala na Harmonize liliweza kuvuma sana katika mitandao ya kijamii huku likiwa na ushawishi mkubwa sana, lakini penzi hilo likaja likavunjika hafla bimvu, wawili hao wakatengana. Sasa Harmonize yuko na mrembo kutokea Australia, Brianna. Alafu wewe utaniambia Brianna na Kajala nani ameua kwenye shape? Sasa jambo kubwa ambalo leo limetokea ni baada ya Kajala kupanda on stage ya Koma na kuanza kufanya promotion ya Biko, lakini sasa jambo la kushangaza, mashabiki ambao wanamkubali Harmonize kindaki ndaki wakaanza kusema kwamba na kumtaja Konde Konde Konde. Jambo hilo liliweza kumshtua sana Kajala na akataka kukimbia, lakini aliweza kurejeshwa tena katika on stage na mashabiki wakasema kwamba lazima utuambie chochote kuhusiana na wewe na Konde Boy. Kajala bila ya kupepesa macho, ndo hapa nikakwambia kwamba penzi ni kikohozi, ukiwa nalo halijifichi. Kajala amesema kwamba ikiwa leo atapanda Konde Boy, hapo na maanisha Harmonize, basi na mimi nitapanda. Natoa ahadi, ikiwa Harmonize atapanda on stage, basi na mimi nitapanda kuungana naye. Baada ya Kajala kutamka maneno hayo, vibe likawa kubwa sana, huku wengine wakisema kwamba leo tunataka kuwaona Harmonize na Kajala on stage. Lakini maswali yakazushwa mengine, itakuwaje? Je, Brianna ataweza kumruhusu Harmonize apande na ex wake on stage? Na Harmonize vipi? Ataweza kukubali kupanda na Kajala on stage, huku Kajala akitoa ahadi kupanda na msanii Harmonize? Kajala alisema kwamba ikiwa Harmonize atapanda kwenye stage, basi na yeye lazima apande na Konde Boy. Wewe msikilizaji wa The One Official una maoni gani kuhusiana na kile ambacho Kajala amekisema? Ni kweli Harmonize mpaka sasa hakuweza kusema chochote ambacho amekisema Kajala katika kongamano hilo la Koma, lakini watu wengi wana matumaini makubwa kwamba ikiwa Harmonize atapanda kwenye stage, basi naye Kajala ataweza kupanda kwenye stage kwa kumfata msanii Harmonize. Hii ina maana kwamba Harmonize amezidi kuzungumziwa sana, kupendwa sana mashabiki wa ndani na nje ya Tanzania. Hebu fikiria kwamba Harmonize hakuweza kuwepo hasa hapo, lakini bado watu wamekuwa wakimtaja, na hii inamaanisha kwamba penzi la Kajala na Harmonize lilikuwa penzi ambalo linapendwa sana na kila mtu, lakini penzi hilo likaja kuvunjika ghafla bimbu. Wadau wa mziki na wafuatiliaji wa mziki wa Harmonize wamesema kwamba ikiwa Harmonize atapanda on stage na Kajala, basi hii itamharibia Brianna. Yaani Brianna ataonekana kama kudhalilishwa na msanii Harmonize, huku wengine wakisema kwamba Harmonize chonde chonde asije akapanda on stage na Kajala, kwani akifanya hivyo atamharibia Brianna na Brianna atakuwa tayari kuachana na msanii Harmonize. Tusionge sana bana. Wewe una maoni gani? Watapanda au hawatopanda? Ilikuwa ni kujitoa kimasomaso? Basi tusubirie mida mida ili tumwone Harmonize atapanda au la. Ulikuwa na mimi Theone Official. Asante kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you. Kupendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya The One Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya The One Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.